Wapendwa popote mlipo na wasalimu, hamjambo? Anayezungumza nawe ni Senior Pastor Mutuma. Napenda wakati huu kukukaribisha katika neno la Mungu ili ushirikiane nami katika kujifunza neno la muhimu sana. Ni neno ambalo linakuwa challenge sana kwa watu wengi. Wapendwa, ninaomba Mungu aniwezeshe niweze kufundisha fundisho hilo. Ni fundisho ambalo nimelipanga mara nyingi, ninapanga lakini inakuwa haiwezekani kufundisha, ama jambo linatokea linanizuia ama linanifanya kutofundisha fundisho hilo. Fundisho lenyewe ni lile ambalo linapatikana katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 fungu la 9 hadi 10, ama Petero wa kwanza sura ya 3 linalohusiana na mavazi na mapambo. Lakini wapendwa, neno hili ningependa tushikie ama tupate mashauri kutoka kwa watangulizi wetu wa zamani ama wale waanzilishi wa makanisa ya zamani kama vile Methodist ama Seventh Day Adventist. Lakini zaidi sana tutaangalia kwenye Biblia na vitabu vingine pia ambavyo vimeandikwa kuhusiana na mambo hayo. Lakini kabla ya kuelezea fundisho hilo, naomba niseme tena ya kwamba karibuni katika fundisho la leo. Anayezungumza nanyi kama umesahau ni Senior Pastor Mutuma, na Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Sasa wapendwa, nataka nitangulize hadithi ya kweli. Ni ya kwamba kulikuwa na manager wa kampani fulani ambaye alikuwa na urafiki na mchungaji wa kanisa fulani, sitalitaja. Basi ikawa kuna nafasi ya kazi katika kampani fulani ambayo pia sihitaji. Sasa manager wa kampani hii akamwambia pastor ya kwamba naomba uniletee binti mmoja kutoka kwa kanisa lako ili nimwajiri kuwa mtendakazi katika kampani yangu. Kwa nini? Alikuwa amemfahamu mchungaji huyu na alikuwa ameelewa ya kwamba kanisa lake ni kanisa ambalo lina watu ambao wamefundishwa vizuri. Kwa hivyo mchungaji huyu yeye hakuwa na binti, lakini akaona akiliambia kanisa lote na ni mmoja anahitajika itakuwa vita. Kwa hivyo akamnong'onezea mzee wa kanisa akamwambia, wewe mzee, mwambie binti yako aende kwa kampani fulani siku fulani ili ahojiwe apate kazi, kwa sababu kuna mahojiano ya kutafuta mtendakazi mmoja. Basi mchungaji baada ya kueleza mzee wa kanisa akamwambia bintiye. Sasa yule binti akadhani ya kwamba akivaa mavazi ya kiurembo urembo, akijirembesa mno, pengine hiyo ndio itampatia nafasi ya kuchukuliwa. Akajirembesa kwa njia ya kianjabu anjabu. Basi akaenda katika yale mahojiano. Kumbuka kule kwa kampani hiyo kuna kamera ambayo inawachukua picha wote waingiao. Sasa yule binti alichukuliwa picha. Sasa hata alipokuwa anahojiwa bado kamera ilikuwa inamchukua picha yake. Akahojiwa, akaondoka. Wengine pia wakaja wakahojiwa wakaondoka. Sasa yule manager akampigia pastor akamwambia, pastor, wewe hukutuma binti yako aje kwa kazi, na nilikwambia tumana binti yako aje ama binti wa kanisa lako aje. Basi yule pastor akamwambia manager, hebu nipeleleze nione kwa nini hakuja. Akampigia mzee wa kanisa akamwambia, je, si nikwambia upeleke binti yako kwa kampani fulani apewe kazi? Akamwambia nilimtuma. Basi yule pastor akampigia manager akamwambia, alikuja, kuna binti mmoja wa kanisa langu alikuja. Akamwambia mwambie aje. Yule binti akaenda. Sasa alipoenda, kamera ilipofunguliwa kuangalia waliofika, Yeye namna alivyoonekana haikupendeza, maana yule maneja alitamani kumpata mtu ambaye amevaa mavazi kwa njia ya heshima, ambaye hata akisimama mbele ya customer ataonyesha heshima fulani, ataonekana ni mtu mwenye heshima. Hata yule binti alipojiangalia akaona vile anaonekana, hata yeye mwenyewe alijihurumia. Kwa kifupi ni ya kwamba alipoteza kazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya muonekano wake. Kwa sababu ya muonekano wake. Alipoteza kazi kwa sababu ya muonekano wake. Nataka niseme wapendwa ya kwamba muonekano wa mtu au namna unavyoonekana inaweza kuonyesha wewe ni mtu wa jinsi gani. Basi tuombe sasa, niingie kwenye neno la Mungu. Baba, kwa jina la Yesu, tawaza mawazo yangu, tawala mawazo yangu, takasa mawazo yangu, itakaze midomo yangu, ninene atokayo kwako. Na Baba, yote nitakayonena yaweze kusaidia msikilizaji mpendwa, na kwamba awaye yote asijikwae kwa ajili ya mafundisho ambayo nitaleta sasa. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, nataka sasa niweze kuingia kwa wale watangulizi wetu wa makanisa ya zamani. Hebu nianze na mtu aitwaye John Wesley. John Wesley ni mmoja wa watu ambao ninapenda sana. John Wesley alikuwa ndiye mwanzilishi wa kanisa la Methodist. John Wesley alikuwa ni mwanzilishi wa kanisa la Methodist. Hebu niseme ya kwamba John Wesley alizaliwa London tarehe 28 Juni mwaka wa 1703 na akafa tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka wa 1791. Lakini tunaambiwa kwamba baada ya kuongoka kwake mwaka wa 1738 alijitolea kuwahubiria watu. Na historia inasema ya kwamba alimuoa mke ambaye aliitwa Mary. Mary alizaliwa mwaka wa 1751 na akafa mwaka wa 1781. Sasa katika maisha ya John Wesley tunaambiwa ya kwamba alitumia muda mwingi sana kuhubiri, na pesa zake nyingi alitumia kuwapa masikini, hata karibia abaki bila hata senti. Unasikia hilo? Akatumia pesa zake zote kuwapa maskini, karibia abaki bila hata senti. Lakini historia inasema ya kwamba awali alikuwa mhubiri wa kanisa la Kianglikana kabla hajaanzisha kanisa la Methodist. Na kuna mambo ambayo yanafanya ajulikane sana kwa wingi. Mniruhusu nitaje kwa Kiingereza, lakini nitasema mengine machache kati ya hayo kwa Kiswahili. Akasema, do all the good you can, by all the means you can, in all the ways you can, at all times you can, in all the places you can, to all the people you can, as long as ever you can. Let your words be the genuine picture of your heart. In all cases, the church is to be judged by the scripture or by the church. Sasa wapendwa, wanasema ya kwamba fanya mambo yote mazuri uwezavyo, na tena wakati wote na mahali pote na kwa watu wote, maadamu unaishi au kadiri unavyoishi, fanya mema wakati wote, mahali popote na kwa watu wote. Na cha muhimu mno ambacho nilipendezwa na maneno yake ni ya kwamba alisema ya kwamba you have one business on earth to save souls. Una kazi moja duniani ya muhimu, nayo ni kuokoa roho za watu. Alisema kazi ile ulio nayo moja ifaayo au ya muhimu sana katika dunia ni kuokoa watu. Sasa nataka niwaambie ya kwamba kuna mahubiri ambayo alihubiri tarehe 30 mwezi wa Disemba 1786. Nirudie tena, tarehe 30 Disemba 1786 Akahubiri maneno katika kanisa la Methodisti ambayo alitaja mambo mangapi? 6. Na mambo hayo 6 aliyotaja ama aliyozungumzia katika mahubiri yake nitayataja kwa kifupi sana. Kwa kifupi sana akasema, jambo la kwanza, uelewe ya kwamba kuvaa mavazi ya dhamani inaongeza kiburi. Akasema unapovaa mavazi ya dhamani na pengine unajiangalia na kuona ya kwamba umevaa mavazi ya dhamani zaidi ya wengine, inakupatia kiburi. Akasema la pili, akasema ya kwamba kuvaa mavazi ya dhamani ni kujitafutia sifa, kwamba watu wasifu ya kwamba fulani, ona vile amevaa suti ya dhamani sana, ona vile mama fulani amevaa rinda la dhamani sana. Ndio. La tatu, akasema ya kwamba kuvaa mavazi ya dhamani kunaondolea mtu unyenyekevu na kunamfanya Roho wa Mungu kumpotea ama kumkimbia, sababu Roho wa Mungu huja mahali ambapo pana unyenyekevu. La nne, akasema ya kwamba kuvaa mavazi ya dhamani husababisha tamaa. Lakini Wesley akaongeza kusema ya kwamba kuvaa mavazi ya dhamani yasiyofaa huchochea tamaa mbaya. Mavazi ya dhamani yasiyofaa yanachochea tamaa mbaya. La tano, akasema ya kwamba kuvaa mavazi ya dhamani ni kutokuwa mwaminifu katika uwakili, ya kwamba aliamini ya kwamba Mungu amefanya kila mmoja kuwa wakili wa mali. Kwa hivyo ni kwamba alisema ya kwamba kule kuvaa mavazi ya dhamani mno kunaonyesha wewe si wakili mwaminifu katika kutunza pesa anazokupatia Mungu. Tutaendelea kuona baadaye maana yake ni nini. Lakini akasema ya kwamba pia kuna nyima maskini kupata msaada kutoka kwako. Lakini sikia, mtu mwingine akasema ya kwamba mimi nina uwezo. Akasema mimi nina uwezo wa kuvaa. Ni kweli, inaweza kuwa ni mtu anayepokea mshahara milioni ama maelfu mamia. Mfano mtu anayepokea hata mshahara wa 100,000, hata kununua nguo ya 10,000 kwake sio shida. Lakini mtu anayepata mshahara wa 5,000 akisema anataka kununua vazi la 10,000 litamletea msongo wa mawazo. Maana zile 5,000 anatumia, anabakisha kidogo. Sasa kile kidogo kuongeza ongeza ndio ifikie 10 itamchukua muda mrefu. Lakini Wesley akamwambia mtu huyo ya kwamba baada ya huyu mtu kumwambia kwamba mimi nina uwezo wa kuvaa hilo vazi la thamani, shida iko wapi? Wesley akamwambia kwamba usiongee jambo hilo la kutokuwa na hekima. Fahamu ya kwamba hakuna Mkristo mwaminifu ambaye atakosa kujinyima na ambaye hatakosa kutunza hazina aliyopewa na Mungu kwa njia inayofaa. Kwa sababu gani? Ni kwamba yule amwaminie Mungu atakuwa mwaminifu kutunza mapato apewayo na Mungu kwa njia inayofaa ili kujisaidia na pia kusaidia watu wengine. Lakini la sita akasema ya kwamba kujipamba kwa nje kunamfanya mtu kutokuwa na utakatifu wa moyo, na akaongeza ya kwamba kadiri unavyojitahidi kujipamba kwa nje ndivyo unavyosababisha Roho wa Mungu kutofanya kazi ndani ya moyo wako. Na badala ya kukua kuwa na mawazo ya kimbingu, unavutwa na dunia au kuwa na mawazo ya kidunia. Na ikiwa mtu alikuwa na ushirika na Baba na Mwana na Roho, pole pole atajikuta amezama katika tamaa za kidunia zenye kudanganya. Mafundisho hayo nimeeleza tu kwa kifupi sana.
Lakini iwapo ungependa kujajua kwa kirefu sana, pengine unaweza wasiliana nami kwa njia ya YouTube yangu ambayo ni Pastor Mutuma Senior. Unaweza ingia pale na ukawasiliana nami. Lakini pia nataka niseme ya kwamba baada ya John Wesley kufundisha mafundisho hayo, yalipokelewa sana kule England na watu wengi wakaongoka, ndio. Lakini pia alipotembelea Marekani, mji wa Georgia, aliweza kufundisha mafundisho hayo, na pale akakuta watu wamejipamba kwa vito vya dhamani au wamejipamba na vitu vya dhamani kama vile pete za masikio na mikufu ama pamoja na shanga ya masikio. Akakuta watu wamejipamba sana, na akawafundisha, akaonyesha hatari hiyo, kwa sababu alifundisha katika Timotheo wa kwanza sura ya pili 9-10, maneno hayo ambayo alizungumzia, alitoa mahubiri kutokana na fungu hilo la Timotheo wa kwanza sura ya pili. Na inasemekana ya kwamba maneno hayo aliyofundisha, alipata mfuasi mwanamke ambaye pia alikuwa ni mama aliyetambuliwa kuwa ni mgeuzi wa mambo ya mapambo, ambaye alikuwa ni reformer kwa mambo ya mapambo. Na huyu mama alikuwa anaitwa Phoebe Palmer, ambaye alifuatana ama alifuata mafundisho ya John Wesley. Mama huyu alizaliwa mwaka wa 1807 na akafa 1874. Na mama huyu alikuwa ni mfuasi wa Methodist na alivutiwa na mafundisho ya John Wesley, na yeye aliendeleza juhudi za kufundisha watu namna ya kuwa na matengenezo katika hali ya kuvaa. Alafu tunaambiwa kwamba sawa na John Wesley, mama huyu aliendelea kufundisha akiwa na imani ya kwamba kuvaa mavazi, kujirembesha kwa mtu kunazuia utakatifu. Azungumzia kama mambo pengine kama matatu, na yeye akasema ya kwamba kuvaa kwa njia isiyofaa kunazuia mtu kuwa na utakatifu wa moyo na kadhalika. Aliendeleza mafundisho yake akisema ya kwamba urembo hufanya moyo kuchanganyikiwa na pia kuharibu pesa. Aliendelea kuhubiri ya kwamba urembo ama mambo ya kupenda anasa kuliko kumpenda Mungu kunafanya mtu kupotea. Na aliweka mafundisho yake kutokana na kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3. Nitaenda Timotheo wa pili sura ya 3. Timotheo wa pili sura ya 3 na lile fungu la 4. Tuone mama huyu Phoebe vile alivyoendeleza mafundisho yake. Inasema, samahani, si Timotheo wa pili, hebu niende pale wa 3. Timotheo wa kwanza 3 3 4. Samahani, hebu kwanza nisome Yakobo 4. Yakobo 4, Yakobo ni 4 na fungu la 4. Yakobo 4 fungu la 4. Yakobo anasema nini? Yakobo 4 fungu la 4. Kuna jambo hapa Yakobo anazungumzia, anasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Sasa ni kana kwamba alitaka kuonyesha ya kwamba kule kujifananisha na dunia, katika mambo ya kuvaa kunaweza kukufanya wewe kuwa adui wa Mungu. Kunaweza kukufanya kuwa wewe adui wa Mungu. Kujifananisha na dunia kuna kufanya kuwa adui wa Mungu. Kuna kufanya kuwa adui wa Mungu. Hebu niende pale tena katika Timotheo, katika kitabu cha Timotheo. Ni kana kwamba fungu limenipotea, lakini naomba Mungu anisaidie nilipate haraka. Yes, nimepata. Ni waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 fungu la 4. Hapo ndio Phoebe alikuwa anazungumzia, anasema ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Lakini sasa niruke niende mstari wa 9, inasema, Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Sasa fungu hili ndilo John Wesley na Phoebe walikuwa wanaangazia, wakitaka kusema ya kwamba wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala nguo za thamani. Sasa John Wesley alipoenda kule Marekani, Georgia, akapata wanawake wamejipamba na vitu vya thamani vya dhahabu na lulu, na akawafundisha na wakaongoka, na wengi wao wakaongoka. Alipokuja tena katika mkutano akapata kina mama wameondoa vitu vile walikuwa wamejipanga navyo. Sasa sikia Petero naye anasema nini? Waraka wa kwanza wa Petero na ile sura ya 3 anaongea sawasawa na Timotheo ambaye aliandikiwa na Paulo. Anasema nirudi Petero wa kwanza 3:3 inasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usionekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Sasa Petro anataka wajipambe kindani, maana kule kujipamba kwa nje mara nyingi kunadanganya. Nakumbuka mwandishi mmoja ambaye aliandika kitabu kinaitwa God's Minutes kurasa 126, anasema ya kwamba siku moja mtu akaja ofisini mwake amebeba mkoba wa thamani sana. Alipomwangalia akadhani kwamba mtu huyu pengine anauza dhahabu ama vitu vya thamani. Akampokea akidhani ni mtu ambaye amemletea vitu vya thamani. Sasa kumbuka, ameona namna amevaa akadanganyika. Alafu ndio tunaambiwa anasema ya kwamba walipoketi yule mtu baada ya kujitambulisha akafungua mkoba, kumbe alikuwa anabeba mawe ya moto. Sasa ndiye akaandika akasema ya kwamba kwa nje muonekano wako unaweza ndanganya, muonekano wako unaweza ndanganya. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba namna ambavyo umevaa unaweza kujifanya watu wakufikia vibaya ama wakuone vizuri. Ninapoangalia kwenye Biblia ninaona kuna watu wengine sana walidanganyika. Katika Biblia naona kuna watu walidanganyika, nitakuja kueleza mambo yake. Alafu sasa nataka tuangalie huyu Phoebe vile anavyoendelea kusema. Anasema ya kwamba aliwajua wamama ambao walivaa vito vya thamani ambavyo viligharimu dola 5,000. Fundisho hili nilikuwa nikilipanga tarehe 30 Januari mwaka huu, na nikaangalia dola ya kwamba aliona mama wengine anavaa vito vya thamani ya kiasi ya dola 5,000. Sasa nikaangalia sasa kuvaa vitu vya thamani vya dola 5,000, pesa hizo kama nikitranslate na pesa yangu ya Kenya ni kama pesa ngapi? Nikaangalia dola siku hiyo nikaona ya kwamba dola ya Kenya siku hiyo inabadilishwa na shilingi 129 na senti 50. Sasa nikijumlisha dola 5,000 inaniletea pesa 647,000. Ya kwamba mwanamke mmoja anavaa kama ni Kenya ni vitu ambavyo anunua kwa gharama ya 647,000. Nikaangalia nchi yetu ya jirani Tanzania, nikaona dola ilikuwa inabadilishwa na 2,543 na senti 33. Nikijumlisha na dola 5,000 inaleta pesa kiasi ifuatacho: 102,000, 102,000, 102,000, no, si 100,000, 1,276,000, 1,276,000. Nikaangalia Uganda nikaona dola ilikuwa inabadilishwa na pesa ya Tanzania, dola moja kwa pesa ya Uganda, samahani. Nikaangalia pesa za Uganda, dola ya Kimarekani ikabadilishwa na pesa za Uganda, dola moja ni shilingi 3,682 pesa ya Uganda.
Nikijumlisha inaniletea pesa 1,841,000. 1,800,000, 1,800,000. Unaona mpendwa? Sasa watu wengine Kenya nasikia akilalamika akisema ati dola imeenda juu sana. Sasa wewe, Kenya inabadilishwa dola 129, Tanzania 2500, Uganda 3600. Lakini sasa kile ambacho nataka kuongelea hapa ni ya kwamba namna Phoebe anaongea kusema ni ya kwamba huyu mama anayetumia dola 5,000, dola 5,000 kununua vitu, sio chakula. Hata mtoto akilia hawezi valishwa ile pete ya masikio ya dhahabu, hawezi valishwa ama hawezi kula. Lakini kwa kifupi ni ya kwamba Phoebe akaendelea kufundisha akisema ya kwamba kule kutumia ama kujipamba na vitu vya dhamani, alielekeza watu katika kitabu cha Mwanzo 35 mstari wa 4, ambapo ilionyesha namna Waisraeli walivyokuwa wamechanganyikana na Waismaeli wakavaa vitu vya Waismaeli. Waismaeli ni watu ambao walikuwa hawamchi Mungu, na ikawa waviondoe vile vitu walivyovaa vya Waismaeli waweze kuviondoa. Na sasa tunaambia kwamba huyu Phoebe aliendeleza mafundisho yake ya matengenezo, yani kufundisha watu namna ya kuvaa kwa njia inayofaa, kwa njia ya kuvaa mavazi mazuri. Sasa pamoja na John Wesley na huyu mama Phoebe waliendeleza mafundisho, na ikawa John Wesley aliwafundisha vema wafuasi wa Kimethodisti kutovaa kwa njia ambayo inafanya mtu kufanana na walimwengu. Ndiyo. Sasa ninataka nitamatishie maneno ya watu hawa, ndio niingie kwa mama mwingine ambaye pia alipokea mafundisho haya. Sasa kuna mama mwingine ambaye alipokea mafundisho haya, ambaye kwanza kabla sijaingia kwa mama huyu, hebu niseme ya kwamba katika kitabu kiitwacho Kanuni ama Kanuni ya Wamethodist ambayo iliandikwa mwaka wa 1880, ilisema ya kwamba Mmethodist yeyote asikubaliwe katika ushirika wa kanisa mpaka kwanza amejiepusha na kuvaa vitu vya dhamani pamoja na vitu vya urembo urembo. Ndio. Sasa hebu niingie. Kuna mama mwingine ambaye alikuwa anaitwa Ellen G. White, Amen, Ellen Gould White, ambaye alisaliwa tarehe 26 Novemba 1827 kule Marekani, na inasemekana kwamba tarehe 16 mwezi wa 7 1915, inasemekana ya kwamba yeye alikufa. Hebu samahani nirudie, alisaliwa Ellen Gould White akasaliwa tarehe 26 Novemba 1827 na akafa tarehe 16 mwezi wa 7 1915. Na yeye aliungana na John Wesley katika kufundisha mafundisho haya ya namna ya kuvaa kwa njia inayofaa. Na aliweza kuandika vitabu ambavyo vilikuwa na kurasa zaidi ya 100,000. Sasa sikia. Akaandika kitabu kiitwacho Child Guidance, page 419 paragraph 1, akasema hakuna elimu inayoweza kuwa kamili ambayo haifundishi kanuni zinazofaa kuhusu mavazi. Bila mafundisho kama haya, kasi ya elimu mara nyingi inakuwa nini? Kasi ya elimu mara nyingi hucheleweshwa na kupotoswa. Kupenda mavazi na kujitolea kwa mtindo wa mioyoni mwa wapinzani wa kutisha na mwalimu wa vikwazo bora zaidi. Sasa tazama hapa, ni nukuu mambo kidogo hapa kabla masaa haijaenda sana. Akaongea tena katika kitabu cha Nuru kwa Kanisa. Hapa inasema kurasa 200 inasema, twafahamu tabia ya mtu kwa namna ya mavazi anayovaa. Mwanamke mwenye adabu mcha Mungu atavaa kwa adabu, akili nzuri na moyo wa adili. Sasa wapendwa, hebu nirudi kidogo kule kwa Timotheo tuulizane.
Timotheo anaposema ya kwamba wanawake wavae kwa mavazi ya kujistiri, maana yake nini hiyo? Maana yake nini hiyo? Kuvaa mavazi ya kujistiri ni kumaanisha nini? Nirudie tena Timotheo wa kwanza 6, Timotheo wa kwanza sura ya pili 6, Timotheo wa kwanza sura ya pili 9 inasema, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Sasa sikia mpendwa, neno hili maana ya mavazi ya kujistiri maana yake ni nini? Maana ya kujistiri ni nini? Maana ya kustiri kulingana na kamusi teule ya Kiswahili, kustiri ni kufisa kitu ama jambo la aibu lisionekane. Kufisa mahali ambapo hapafai kuonekana. Kwa nini? Tutakuja ona baadaye. Sasa neno hili mavazi maana yake ni nini? Kwa mujibu katika ufafanuzi wa Biblia, katika kitabu kilichoandikwa na John Hughes on the Entire Bible, neno likatafsiriwa kama mavazi katika Timotheo wa kwanza sura ya pili 9 linamaanisha mavazi ni kumaanisha vazi refu linalofika chini miguuni, na neno lililotafsiriwa tena kustiri linamaanisha vazi safi, maridadi, nzuri na yenye kuvutia. Sasa katika neno hili nasema kwa adabu. Neno hili adabu nzuri, Neno hili adabu nzuri maana yake ni nini? Na neno adabu nzuri ni kumaanisha nini? Linamaanisha matendo ambayo ni ya heshima, sifa na mema. Hiyo ni katika kamusi teule ya Kiswahili. Alafu tena hapa inaposema moyo wa kiasi, wavae kwa moyo wa kiasi, neno la Kiyunani lililotafsiriwa kama moyo wa kiasi ni soposinas, ambalo linamaanisha lenye busara, makini na taratibu. Kuvaa kwa moyo wa kiasi maana yake ni kuongozwa na busara, umakini, utaratibu katika kujivaa na katika kuvaa na kujipamba. Sasa nataka tuangalie, kuna mtu ambaye alitengeneza vazi ambalo mara nyingi linafanya mwanamke kutoonyesha vizuri. Na nene vazi hili, ama niseme kuna vazi ambalo linaitwa tight, nguo ambayo ni fupi sana, ilitengenezwa na mama ambaye alikuwa anaitwa Mary Quant. Huyu Mary Quant alikuwa ni kutoka Uingereza. Akatengeneza vazi fupi sana. Na siku moja akaweza kufanyiwa interview na gazeti la Business Week la Marekani tarehe 8 mwezi wa 6, tarehe 8 mwezi wa 6 1968. Mary Quant akaeleza ni kwa nini anatengeneza vazi fupi. Akasema ya kwamba amebuni mitindo ya nguo ili kustua watu. Ya kwamba mwanamke anaweza vaa vazi fupi sana ili watu wakimwona wastuke. Akasema hivyo, alitengeneza vazi fupi sana ili mwanamke akivaa watu wakimwona wastuke. Ndio. Na akasema ya kwamba kama we mama unavaa vazi fupi na watu hawastuki, ujue ya kwamba ulipoteza pesa zako. Mama huyo tena akaendeleza kusema ya kwamba alipoulizwa tena na gazeti liitwazo Reader's Digest Juni 1967 kuhusu mitindo ya nguo, akasema ya kwamba alitengeneza mavazi hayo mafupi ili kuwapeleka watu katika mambo ya ngono, ya kwamba mwanamke akivaa lile vazi fupi mno, watu wakimuona wapatwe na mawazo ya vitendo vya ngono. Tena akahojiwa tena na gazeti liitwalo gazeti la Newsweek, akasema ya kwamba ilikuwa ni tarehe 13 Novemba 1967. Mary Quant alieleza kuwa mwanamke yeyote anayeheshimu sheria kwa mazoea ya zamani alikuwa anasubiri hadi giza liingie ndipo akalale na mwanaume. Na akasema kuna wasichana wengi ambao hawawezi kusubiri hadi giza liingie Nguo fupi ni kwa ajili ya hao. Alafu akasema ya kwamba kanuni za uvaaji zinafuata utaratibu wa ni nani anayevaa. Lakini sasa hebu niseme hivi, kuna vazi wewe mama utavaa lifanye watu wakufikiria vibaya. Kwa mfano, katika Mwanzo sura ya 38, nataka niseme kitu hapa. Mwanzo 38, kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Yuda. Hebu nisome mstari wa 11 mpaka 15, inasema, Yuda akamwambia Tamari mkwewe, ukae mjane nyumbani mwa baba yako hata Shela mwanangu atakapokuwa mtu mzima, maana alisema asipate kufa yeye kama nduguze. Ya kwamba huyu Yuda alizaa mwana ambaye alikuwa anaitwa Eri, akafa. Akaacha mke bila kuzaa. Akaambia ndugu yake mdogo achukue ule mke wa nduguye ili azae naye. Sasa ule ndugu mdogo wa Eri hakutaka kuzaa na huyu mke wa nduguye ambaye alikuwa anaitwa Tamaru. Yaani mke aliitwa Tamaru, mumeo aliitwa Eri. Sasa Eri akafa, Tamaru akabaki mjane. Ndugu ya mumeo akakataa kuzaa naye. Sasa Yuda akamwambia huyu mama, enda kwa wazazi wake. Kwa nini? Kwa sababu nduguye Eri alipokosa kuzaa na mkewe, Mungu alimuua. Sasa Tamaru akaagizwa na Yuda aende kwa wazazi ili Yuda mtoto wake mdogo akikua amuita amuoe. Yule mtoto akakua. Sasa Yuda hakuita yule mwanamke ili aolewe na kijana wake azalie mumewe Eri wazao. Yule mama sasa, sikia mstari wa 15. Yuda, yule mama, sikiza, mama akafanya hivi. Mstari wa 14 inasema, huyo Tamari akapewa habari kusema mkweo anakwenda Timna akakate manyoya ya kondoo. Tamari akasikia kwamba Yuda ameenda Timna kukata manyoya ya kondoo. Akavaa mavazi ya kiukahaba. Sikia, akavaa mavazi ya kiukahaba, akaenda akaketi kwenye lango la mji, akajifunika kichwa ndiye asijulikane. Mstari wa 15 inasema, Yuda alipomuona alidhania kuwa ni kahaba, maana amejifunika uso. Akamgeukia kando ya njia, akasema, niruhusu niingie kwako, maana hakujua ya kuwa ni mkwewe. Akamuuliza, utanipa nini ukiingia kwangu? Akasema, nitakuletea mwanambuzi wa kundini. Kwa kifupi ni ya kwamba Yuda akaingia kwa yule mke wa mtoto wake, maana alimuona amevaa kiukahaba, akadhani ni kahaba. Sasa sikia, akaenda akalala naye, yule mke akazaa. Baada ya mke kuzaa, watu akatumana kwa Yuda, yule mke wa kijana wako amezini na ana mimba. Akasema aitwe ateketezwe na moto. Kabla ya kuteketezwa akasema, kabla hamjaniua, angalieni kuna vitu yule aliyelala nami alinipatia, viangalieni, ulizeni vya nani. Yuda kuangalia akaona ni vyake, akaambia yule mke, wewe una dhamani kuniliko. Kwa kifupi nataka niseme ya kwamba Yuda alidanganywa na yale mavazi. Na ndio sababu nataka kusema ya kwamba muonekano wa mtu unaweza kukufanya wewe udhaniwe ni kahaba. Na ndio kwa kifupi nataka niseme ya kwamba maandiko hapa katika kurasa 201 Nuru kwa Kanisa inasema wale wanaomfuata kweli, humfuata Kristo, watajiadhari na mavazi wavaayo. Watajitahidi kutimiza masharti ya agizo la Petero wa kwanza 3:3 ya kwamba mwanamke avae mavazi ya kujistiri. Kujistiri ni kujifunika. Kufunika sehemu ambacho ingefanya watu wakutamani. Ama niseme kwa njia fupi ya kwamba mwanamke anapovaa vazi ambalo liko juu ya magoti atasababisha watu kumtamani. Na kwa hivyo inaposema vazi la kujistiri ni lile linalofunika magoti, yaani linaenda chini ya magoti. Alafu sasa kabla sijamalizia hapa pana neno inasema ya kwamba kurasa 205 Nuru kwa Kanisa inasema Mungu huzipima tabia zetu, mwenendo wetu na makusudi yetu kwa mizani ya patakatifu. Litakuwa jambo la kutisa Kutajwa kwamba tumepungua kwa upendo na utii kwa Mwokozi wetu aliyekufa msalabani. Hasa wale wako wachungaji wetu wangekuwa angalifu wasije wakayaasi mafundisho dhahiri ya Biblia juu ya jambo hili la mavazi. Wengi wameyadharau maagizo hayo na kuyahesabu kuwa ya zamani sana, hata haina maana kuyajali. Lakini mwenye kuyatoa kwa wanafunzi wake alijua hatari zitokanazo na upendo wa mavazi siku zetu. Akatupelekea onyo kubwa. Je, hatutajali onyo hili? Yesu alisema katika Mathayo sura ya 5 ya kwamba tusisumbukie mambo ya mavazi. Na sasa tufanye nini? Ni ya kwamba inampasa mwanamke avae nguo za heshima, avae mavazi ambayo ataonyesha yeye ni mama mwenye heshima. Kwa sababu kuna mavazi unaweza vaa yakakufanya kuwa malaya ama ukahesabiwa kuwa malaya. Ukiangalia katika Mithali sura ni ile ya 7, Mithali sura ya 7 na fungu lile la 10. Mithali sura ya 7 fungu la 10, unaona inasema gani? Inasemaje? Mithali 7 fungu la 10 inasema hivi: Natazama mwanamke akamkuta ana mavazi, natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Mwanamke malaya. Sasa kwa nini mtu anahesabiwa kuwa ni malaya? Namna umvaavyo we mama inaweza kukufanya kuhesabiwa kuwa ni kahaba. Wewe mama ya mtu, namna unavyojirembesha inaweza kukufanya kuhesabiwa wewe ni kahaba. Ama wewe mwanaume, namna unavyovaa inaweza kukuleta katika picha isiyoeleweka. Na ndio sababu unaona ya kwamba kampani zinatengenezea wafanyikazi mavazi waweze kutambuliwa. Angalia polisi, wana mavazi ambayo ukimuona utatambua huyu ni polisi. Angalia nasi, ana mavazi ambayo anaonyesha huyu ni nasi. Ukienda kwa ndege utapata wafanyikazi wa ndege wana mavazi ya kuwatambulisha. Sasa watu wa Mungu wanaweza tambulikana kwa namna wanavyovaa, kwa njia ya heshima, kuvaa kwa mavazi ya heshima, pasipo mambo ya urembo ambao utakufanya kuonekana kwa njia mbaya. Kwa hivyo sasa tufanye nini? Warumi sura ya 12, Warumi sura ya 12 inatuambiaje? Warumi 12 inatuambia, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, yenye kumpendeza Mungu, ndio ibada yenye heshima. Wala msifuatishe namna dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua kufanya mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yenye kupendeza na ukamilifu. Tugeuzwe nia zetu, tusifuate mambo ya kidunia. Na mwisho, fungu la mwisho, tufanye nini tena? Wakorintho wa kwanza 10:31 inasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Namna tunavyovaa, namna tunavyoishi, yote tufanye kwa utukufu wa Mungu. Na tujue ya kwamba kuvaa kwetu kunaweza kuwa mahubiri. Kuvaa kwetu kunaweza kutufanya tusilete picha nzuri yenye kuonyesha we ni mtu wa namna gani. Kama ni mhubiri, anapaswa kuvaa mavazi ambayo ataonyesha yeye ni mhubiri. Sasa angalia hata kwenye makampani, kwenye benki, utaona watu wanavaa mavazi ya heshima. Hata ukimwangalia unaona huyu ni mtu kweli amevaa kwa njia ya nidhamu. Na kwa hivyo wapendwa, nataka niseme ya kwamba ni agizo la Mungu kupitia kwa maandiko ya kwamba tuangalie namna tunavyoishi, namna tunavyovaa, kwa sababu mavazi yetu yanaweza kuonyesha sisi tu watu wa namna gani. Kurasa 200 Nuru kwa Kanisa inasema, twafahamu tabia mtu kwa namna ya mavazi anayovaa. Mwanamke mwenye adabu mcha Mungu atavaa kwa adabu. Akili nzuri, moyo wa adili utadhihirishwa katika kuchagua mavazi ya kufaa, usio na mapambo mengi. Mtu ambaye si mwerevu katika mavazi yake na hali yake huonyesha kuwa afahamu kuwa mwanamke wa kweli huainishwa na uadilifu. Kutojipamba kwa mavazi ni jambo la kupendeza sana, ambalo kwa uzuri laweza kulinganishwa na maua ya kondeni. Mtu anafahamika na namna anavyovaa. Namna unavyovaa inaweza kukuweka katika picha watu wabaya. Kwa hivyo wapendwa, Ni ombi langu ya kwamba Mungu atusaidie ili namna tunavyoishi, tunapokula kama Biblia isemavyo, namna tuvaavyo, yote yalete utukufu kwa Mungu. Na tusikose kujua na ya kwamba Biblia iliandikwa iwe taa kwetu, ituangazie, tujue ni jinsi gani ya kuvaa na ni jinsi gani ya kuishi. Asanteni kwa kunisikiliza. Hebu niombe kwa kutamatisha fundisho hili. Baba, kwa jina la Yesu, bariki msikilizaji mpendwa na mtazamaji mpendwa. Baba, ikiwa kuna mahali nimefundisha ikueleweka, naomba Roho yako Mtakatifu asaidie msikilizaji mpendwa aweze kuelewa vizuri ni namna gani anaweza kuvaa, ni namna gani anaweza kuishi, na ni namna gani ya kuepukana na mapambo ambayo yatafanya Kristo asiinuliwe katika maisha yetu. Tusaidie pia kutumia pesa ambazo natupatia kwa njia nzuri ya manufaa, kujisaidia na kusaidia wengine. Asante Baba kwa kusikia maombi yangu. Saidia msikilizaji mpendwa, nipe nafasi ya kuongea naye tena, kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Mpendwa, endapo ungependa kujua mengi ambayo nimefundisha, naomba utembelee channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior. Na ukitaka kujua mengi, naomba usubscribe. Kadhalika pia ningependa kusikia comments za watu ambao wamesikiliza fundisho hili. Kama kuna mahali ambapo ungetaka yasahihishwe, naomba useme. Au kama kuna mahali unataka kuongezea, pia naomba useme. Mungu akubariki na akutendee mema. Ninaamini ya kwamba kwa neema ya Mungu atanipatia nafasi tuta